Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.
Wilaya ya Momba, kwa maana ndio msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kama nakisemea chama, basi ni dhahiri leo nataka niwasemee watumishi wa halmashauri ya mji wa Tunduma. Kama Chama cha Mapinduzi tunawapongeza sana sana kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kuwaletea wananchi hawa maendeleo, hali ya kuwa wawakilishi wao hawapo, wako benchi, na tunayaona maendeleo yanakwenda kwa kasi. Tunataka tukikutana nao uwanjani 2020 wasidandie hoja, waje waseme kwa vinywa vyao kwamba wataalamu hawa na watumishi wa halmashauri walifanya kazi ya kuwaletea maendeleo wananchi wa Tunduma. Lakini niwapongeze sana viongozi wetu wa dini, na nimewaona hapa kwa sababu wanaendelea kutuombea, wanaliombea taifa hili, lakini hata wale wanaojaribu jaribu kuvuruga amani ya taifa letu wanawaombea kama wanavyoyaombea mapepo mengine. Kwa hiyo tunawapongeza sana viongozi wetu wa dini. Lakini kamati ya ulinzi na usalama inayoongozwa na mkuu wa wilaya tunaipongeza sana kwa sababu mji wetu unazidi kuwa shwari kwa kila siku zinavyozidi kwenda. Tunawapongeza sana kwa juhudi kubwa wanayoifanya. Lakini mwisho kabisa nimpongeze mkuu wa wilaya. Wengine wanamuita Dogo Janja, wengine wanamuita Wembe Jembe. Wengine lakini wanasema sema, sio rasmi sana mkuu, wanasema sema kwamba ni mapacha, na mie nayezungumza hapa si unaona tunafanana fanana, lakini ukichanganya na mwenyekiti pale wa wilaya tunafanana zaidi. Kwa hiyo ni mapacha watatu. Tutalisongesha gurudumu la maendeleo kwa wanatunduma. Na kwa juhudi hizo za mkuu wa wilaya ndiyo maana majuzi hapa tumepata madiwani watatu kutoka Chadema wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Hawakuja kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wameona ni dhahiri ili kuwatumikia wananchi ni lazima uwe kwenye serikali ambayo inaleta huduma kwa wananchi. Hata kule kwa baba nyumbani, kwa sisi wanafunzi tuliosoma soma, unapotaka kwenda kuomba kadaftari asubuhi, unaanza kumsalimia, unamsifia sifia baba, pole na uchovu, pole na kazi. Ukimaliza hapo ndo unapiga mzinga, baba unajua daftari limeisha shuleni. Kwa hiyo ndicho alichokifanya madiwani hawa, tofauti na walivyokuwa mwanzo ambapo waliaminishwa mchukie mkuu wa wilaya, ichukie serikali. Hivi wananchi wangehudumiwaje kwa kuichukia serikali? Leo unataka uiambie serikali itengeneze barabara wakati huku unaitukana, ni jambo ambalo lisingewezekana. Hata tunapotaka kuomba kwa Mungu ni lazima tuanze kumpamba kwa sifa. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ukishapiga piga sifa hizo ndio baadaye unapiga kamzinga, utupe leo mkate wetu. Kwa hiyo maendeleo ni lazima tuende kwa kuyatengeneza. Ni lazima serikali pamoja na wananchi tushirikiane katika kutuletea maendeleo. Sasa nimalizie kwa kusema baada ya wale watatu kuja Chama cha Mapinduzi, watu wakapigwa madripu huko wamelazwa. Baada ya kupigwa madripu, na ndio maana nimesema watumishi wa dini wako hapa watatusaidia. Juzi juzi wamekwenda baa fulani kule, wameenda kuapishana. Hivi mimi niwaulize, na watumishi wa Mungu watasema hapa, hivi mtu ukitaka kuokoka unakwenda kwenye baa, unakwenda kanisani? Watu wamekwenda kuapishana kwenye mabaa, wanataja maneno ya Mungu na Biblia ziko kule. Acheni kuwalaghai wa Tanzania, acheni kumdanganya Mungu. Ndugu zangu wana Tunduma, masuala ya kisiasa ni lazima yaambatane na masuala ya maendeleo. Mtu anachokizungumza Ni lazima kionekane kinachofanywa. Kwa hiyo niwapongeze zaidi halmashauri kwa kazi kubwa wanaoifanya katika kuwaletea maendeleo wana Tunduma, wana Momba na Watanzania kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa DSS TV, asante kwa kuwa nasi. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu,
Subscribe akaunti yetu YouTube DSS TV Tunduma.
lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye akaunti yetu ya Facebook DSS Habari Tunduma. Like ukurasa wetu wa Facebook DSS TV, Instagram na Twitter DSS TV Tunduma Tanzania.
DSS TV tunasema ulipo tupo.